Mtizamaji, mahakama ya juu ukipenda High Court imeweza kuzuia serikali ya Bwana Ruto kuto freeze ama ukipenda kutosimamisha akaunti 15 zake Pastor Ezekiel Odero hapa nchini zisifanye kazi. Ombi lake Pastor Ezekiel Odero kupitia kwa mawakili wake ambao ni Cliff Ombeta pamoja naye Danstan Omari waliweza kufikisha ombi kwenye mahakama ya High Court wakitaka kwamba serikali ya Bwana Ruto iweze kuzuiliwa isije ikafreeze ama ukipenda isije ikafunga akaunti 15 za benki ambazo zinamilikiwa naye Pastor Ezekiel Odero pamoja na akaunti za benki za kanisa ya New Life hapa nchini, wakidai kwamba wanataka kufanyia uchunguzi pamoja na upelelezi zaidi mali yake ambayo anamiliki. Kumbuka kwamba mpenzi mtazamaji, mnamo siku ya Alhamis pamoja na siku ya Jumatano tarehe 3 mwezi wa 5, serikali kuu kupitia kwa tume ya upelelezi ya DCI iliweza kutangaza kwamba wameweza kufanya uchunguzi zaidi nyumbani kwake Pastor Ezekiel Odero na kuweza kukosa ushahidi wa kuweza kumfunga, huku mahakama ya Mombasa ikisema kwamba wameweza kuamrisha Inspector Jenerali ambaye ni Japhet Koome kuweza kufungua kanisa zake rasmi. Ezekiel kesi yake inazidi kusikizwa katika mahakama ya Shanzu ambapo anatazamiwa kuja kuachiliwa kipindi chochote ili kuendeleza injili ya Bwana. Hiyo ndiyo habari kwamba mahakama ya High Court ukipenda mahakama ya juu imeweza kuamrisha kwamba ile hatua ya serikali kutaka kuzuia akaunti zake Pastor Ezekiel Odero zisifanye kazi sio halali. Katika chapisho ambalo limeweza kutolewa na kituo cha Citizen liliweza kusema kwamba High Court certifies as urgent a matter in which Pastor Ezekiel Odero is seeking orders to stop the government from freezing his bank account. Hizo ndizo habari za hivi punde.